Leo nina statement ambayo nitaisoma. Nitaisoma kwa sababu ya umuhimu wake na kwa sababu ya uzito wa masuala nitakayojadili. Kabla sijatoa statement hii, sijasoma, ningependa kusema mawili. La kwanza ni kwamba siku chache zilizopita mwandishi mmoja alinipigia simu kuniuliza juu ya kushiriki kwangu katika kesi ya ndugu yetu Bwana Lwakatare, na nikajibu kwamba sijahusishwa. Baada ya hapo, katibu mkuu akanipigia simu na kunielekeza kwamba kama wakili mwandamizi na kiongozi katika chama ananiagiza nishiriki, na nikakubali. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu hii nitakuwa nashiriki kikamilifu katika kesi ya Bwana Lwakatare, kwa sababu sote katika chama tumeamini kabisa, hasa baada ya kupata taarifa hizi ambazo nitazisoma leo, kwamba kesi ya Lwakatare ni ya kisiasa, sio ya kisheria kiuhalisia kama nilivyokuwa nimeamini awali. Baada ya kusema hayo mawili ya awali, naomba sasa kusoma statement hii. Narudia kwamba naisoma kwa sababu ya uzito wa masuala ambayo ninayajadili hapa. Hili ni tamko la CHADEMA kuhusu njama za kukichafua zinazofanywa na genge la viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi na vyombo vya dola, na ninalitoa leo Dar es Salaam, mimi Mabere Nyaucho Marando kama mjumbe wa kamati kuu ya chama. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo nimewaita hapa ili kuwaomba mtufikishie ujumbe kwa Watanzania kwamba ni mimi nikiwa mwanasheria na mtu ambaye nimepata ujuzi na kazi ya upelelezi intelligence, nimefanya uchunguzi matukio haya ya utekaji na utesaji na kugundua mambo mengi ambayo yanajadili leo. Uchunguzi huu nimeufanya kabla na baada ya kukamatwa kwa mkurugenzi wetu wa ulinzi na usalama Wilfred Muganyizi Lwakatare, ambaye hivi sasa kama mnavyojua anashtakiwa mahakamani kwa tuhuma za kupanga ugaidi. Nimefanya hivyo kwa kuangalia maslahi mapana ya taifa langu na chama changu. Na katika uchunguzi wangu huo nimegundua mambo mengi, ikiwamo kuwapo kwa genge la watu ndani ya serikali na Chama cha Mapinduzi unaopanga mipango hii ya kishetani na kisha kuwasingizia watu wasio na hatia. Kuna mfano wa hiki kinachoitwa na polisi na Mwigulu mkanda wa Lwakatare, ambao unadaiwa uliwasilishwa jeshi la polisi Desemba mwaka jana, lakini jeshi hilo halikuchukua hatua yoyote wala kumhoji mtu yoyote hadi hapo mwenyekiti wa jukwaa la Wahariri Absalom Kibanda alipovamiwa na kuumizwa, kutobolewa jicho. Nchemba amedai kumiliki video ile Desemba mwaka jana, lakini rekodi hiyo iliwekwa kwenye mitandao ya kijamii YouTube na Jamii Forums baada ya kutekwa kwa Kibanda. Hapo mtu makini anaweza kujiulizwa lengo lilikuwa ni nini? Genge hili la kina Nchemba na wenzake walipanga kumteka Kibanda. Narudia, naamini kwamba genge hili la wakina Nchemba na wenzake ndio walipanga kumteka Kibanda, wakatimiza lengo lao hilo. Baadaye wakaingia kwenye plan B ya kutaka kuihusisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakamtumia kijana ambaye alikuwa katika ofisi hii, Ludovic Rwezahura. Ludovic alifanya kwa wakati alifanya kazi na Lwakatare, ambaye sasa ni mshtakiwa wa pili katika kesi ya Lwakatare, kufanikisha mpango wao huu wa kishetani. Ndugu zangu waandishi wa habari, huu ni mchezo mchafu na hatari ambao kwa vyovyote vile haupaswi kuvumiliwa. Kuanzia sasa nimeamua kwa dhati kabisa kukomesha mchezo huu Ambao unahatarisha uhai na usalama wa taifa letu. Nimeshawaambia kwamba kesho nitajihusisha katika kesi ya Lwakatare. Ni katika mapambano yetu na njama hizi za genge hili ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kesi ya Lwakatare sio kesi ya kawaida ya jinai, sio kesi ya ugaidi, ni mbinu tu ya CCM katika kupambana Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nitakuwa na mawakili wenzangu, kwa kuwa mimi ndio senior miongoni mwa mawakili hawa, mimi ndio mwandamizi, ndio moja kwa moja nakuwa kiongozi wao. Naongoza kina Abdallah Safari, Tundu Lissu, Mbogoro, Kibatala na Nyaronyo Mwita Kicheere. Tunawafahamu wote mawakili hao. Ndugu zangu, tumechukua hatua hiyo ya kujiingiza mawakili wengi katika kesi ya Lwakatare ili tusaidiane akili na uwezo kama mawakili kuu, baada ya kuamini kwamba kesi ya Lwakatare kama narudia ni kesi ya kisiasa. Ndugu zangu, Lwakatare ikafunguliwa kesi ya ugaidi katika kuaminisha umma kuwa CHADEMA ni chama cha magaidi na kinapanga ugaidi ili kichukiwe na wananchi. Hii ndio ndilo lengo pekee la viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba Watanzania watambue. Nitawasilisha ombi maalum kwa mahakama kuomba mahakama kuagiza makampuni ya simu za mikononi ili wawasilishe kwetu statement za simu za watu 10 ili ambazo tutatumia sisi kutetezi kuisaidia mahakama kutenda haki na jamii kujua ukweli wa mambo haya. Watu 10. Watu ambao nitaomba mahakama itoe amri za kuletwa taarifa za simu zao. Namba 1, Jackson Zoka. Simu yake imeandika hapa, statement hii tutawapeni. Naibu katibu mkuu wa CCM Mwigulu Lameck Nchemba anatumia simu 5 ambazo tumetoa kwenye kadi zake za business card. Zote nimeandika hapa, mtazisoma. Mshtakiwa wa pili Ludovick Joseph Zahura, simu zake ziko hapa, mtazisoma. Mheshimiwa rafiki yangu Emmanuel Nchimbi, waziri wa mambo ya nchi waziri wa mambo ya nchi, katika uchunguzi wetu tumeridhika, tumegundua kwamba amekuwa na mawasiliano ya simu ya karibu ya nyakati zote na hao wote wanahusika katika utekaji na utesaji wa Kibanda, utekaji na utesaji wa Dr. Ulimboka. Simu ya mhariri mtendaji wa magazeti ya Mwananchi Bwana Dennis Msaki, simu zake zote mbili nimeweka, na Bwana Sinbad Mwaga ambaye ni afisa usalama wa taifa. Afisa usalama wa taifa mwingine Bwana Shah Ali Ali ambaye pia amehusika katika sakata hii, na binti ambaye aliwahi kufanya ofisini kwetu hapa sasa CCM imempa flat. Tulimfukuza kazi kwa huyo binti, CCM sasa imempa nyumba bure, anakaa nyumba ya kisasa flat. Anaitwa Swaumu Malungu. Amekuwa katika mawasiliano ya karibu sana na utendaji wa ugaidi huu. Simu zake tatu zote tumeweka, na simu ya Dr. Steven Ulimboka na simu ya mtekaji wake mkuu Ramadhani Abeid Igondo na simu ya mwana wetu Ridhiwani Kikwete. Tuna sababu za kuamini kabisa kwamba simu hizi katika mzunguko wake zimetumika katika hatua zote mbili, utekaji wa hawa watu wote wawili, Dr. Steven Ulimboka na ndugu yetu ambaye sasa bado ni mgonjwa Kibanda, na pia simu ya Wilfred Mganyizi Lwakatare. Simu zote hizi 10 zikikusanywa kwa pamoja, utakuta mawasiliano za namna moja au nyingine kati ya huyu na huyu na huyu na huyu.
Na ikibidi tutaomba pia extracts za messages, maana simu zenyewe handsets zikichukuliwa na kuchunguzwa, messages zilizotumika zimo ndani yake, wataalamu wanajua kuzikokoa, kuzitotoa, kuzikokotoa. Utetezi tutakaotumia katika kumtetea Kibanda mahakama, kumtetea Lwakatare, tuna nia ya kuridhisha mahakama kabisa kwamba mahakama zetu zisikubali kamwe kutumiwa na Chama cha Mapinduzi katika vita yake ya kisiasa kati yake na CHADEMA. Tunataka idara ya usalama wa taifa ifanye kazi yake, mahakama zifanye kazi zake, lakini tunataka kuzuia kabisa kutumia kesi hii. For the first time, tunataka kutumia kesi hii kuhakikisha kwamba kunazuia mahakama isikubali kupandwa mgongoni na CCM kuwatia watu hatiani kwa ajili ya kuridhisha matakwa ya kisiasa ya CCM. Tutaitumia hii kesi ya Lwakatare, itakuwa ni mfano na hautatokea mwingine mpaka uchaguzi mkuu ujao mwaka 2015. Kwa Bwana Muhidin Michuzi, mwandishi wa habari mwenzenu. Michuzi nitaomba mahakama pia taarifa katika simu zake tupate, kwa sababu Bwana Michuzi aliandika ujumbe kwa njia ya email kuipongoza ofisi ya rais ya binafsi, ofisi binafsi ya rais OBR na usalama wa taifa kwa kupata video ya Lwakatare. Pongeza Michuzi kwa TIS ndizo zilisukuma kuiomba mahakama kuagiza kupatikana taarifa zake. Michuzi anaipongeza TIS kwa kuibua njama za wahalifu, lakini mimi najua TIS ikipata njama za aina hiyo hupeleka polisi, sio kwenye YouTube. Ndugu zangu, maneno ya Michuzi kwamba ni TIS imeibua hiyo video yanathibitisha ushiriki wa TIS kwenye mchezo huu mchafu, na kwamba CHADEMA kinajua kuwa Michuzi alishirikiana na watu wa usalama wa taifa katika kazi hiyo chafu. Hizi simu mimi ninazo, lakini nataka niziombe kutoka kwa makampuni ya simu. Jinsi nilivyozipata mimi kwa mteja wangu, ni haki yangu mimi kama wakili kuwa na mawasiliano na mteja wangu, na polisi hawana haki ya kuinterfere na mawasiliano kati yangu na mawasiliano kati yangu na wateja wangu. Na hata wakija kuninyang'anya hizi, ziko zingine ambazo nimezificha, hawezi kuzikuta zote. Wakitaka nitawapa hizi na bado zitabaki zingine, kwa sababu nina nia ya kumtetea Lwakatare ili haki ipatikane na mfano upatikane kwa Watanzania kwamba kwa mara ya kwanza sasa mahakama itafanya kazi yake kikamilifu bila kuingiliwa na usalama wa taifa. Mimi nimefanya kazi usalama wa taifa, najua miiko na kazi zake, sio kazi zake katika enzi ya vyama vingi kutetea chama kimoja. Wanapaswa kutulinda na sisi pia CHADEMA. Ni kazi ya usalama wa taifa vile vile, sio kupendea Chama cha Mapinduzi. Maana wao wanalipwa kodi na Watanzania. Kodi yangu mimi nalipwa usalama wa taifa, kodi ya Benson na ya kwako wewe inalipa mshahara wa kina Zoka. Sasa hawapaswi kutetea CCM, wanapaswa kushauri serikali namna ya uendeshaji bora, ili hata sisi ikibidi tupigiwe kura tushinde CCM na sisi watulinde. Sio kazi yao kudumisha ufisadi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kesi hii ya Lwakatare itatupa mfano mzuri tu kama tukijipanga vizuri sisi mawakili, kuendesha vizuri na tupate ushirikiano watu wote wanaohusika. Ndugu zangu waandishi wa habari, CHADEMA kama chama tunajua kuwa mmoja wa watuhumiwa hawa, Mwigulu Nchemba, anafanya mipango na baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya Vodacom ili kumsaidia kufuta taarifa zake. Tunajua hiyo. Katika namba yake ya Vodacom tunajua anajitahidi sana kufuta taarifa zake. Sisi tutaomba ili kampuni ya Vodacom ituambie kwamba toka amemwandikisha Mwigulu tarehe zote hizo hajawahi kutumia simu. Najua kwamba kuna namba zake ambazo pia zimetumika katika kumtumia Ludovic pesa.
Mwigulu Nchemba simu yake imetumika kumtumia Ludovick pesa. Watatueleza kwa nini, urafiki wao, madaiano yao, na hiyo iko hapa, na tarehe na saa ambazo hela zimeingia kutoka kwenye simu ya tarehe hii hapa, saa hii hapa, fedha hii hapa, completed iko ni naye. Itabidi mahakama, itabidi Nchemba aieleze hakimu mkazi wa Kisutu kwa nini alimtumia mshtakiwa wa pili fedha hii katika wakati huo huo ambao mpango wa kumkamata wa kumtesa Kibanda zinafanyika na mpango wa madai ya kumrekodi Lwakatare unafanyika. Za nini? Na kuna zingine mpaka milioni 5 ziko hapa, ametumiwa Ludovick, ametumiwa na nani? Majina tunayo, nataka tuyapate officially kutoka makampuni ya simu, na tuwaridhishe Watanzania pia kwamba makampuni ya simu pia katika kukwepeshwa kulipa kodi yanatumika na CCM. Kumbukeni ndugu zangu kwamba hata Rwanda ambao wenye simu za mkononi hawafiki hata milioni 1, serikali ya Rwanda inatoza kodi kutoka kwenye simu, makampuni ya simu dola milioni 16. Kenya ambao sisi tuna idadi ya wenye simu wengi kuliko wenye simu Kenya, Kenya inapata dola milioni 79. Tanzania sisi kodi kutoka kwenye makampuni yote makubwa ya simu hayafiki hata milioni 1. Sababu ni hizi hizi, kwa sababu wanashirikiana serikali katika sio tu kuhujumu demokrasia na pia kukwepa kulipa kodi na kushiriki ufisadi katika nchi yetu. Tunaambiwa jana eti shirika TCRA, mamlaka ya mawasiliano TICRA imetoa statement kwamba ni kosa la jinai sisi wengine kutafiti na kupata matumizi ya simu vibaya namna hii. Sawa, watu shtaki, wakitaka watu shtaki, na wao pia tuna mamlaka wa kuwashtaki vile vile jinsi wanavyoruhusu simu kutumika vibaya kwa mbinu za namna hii. Wasidhani kwamba na uwezo wa kutuonea peke yao, kwa sababu kama polisi wanaweza kushtaki, we can also institute private prosecution tukafaulu. Kwa ndugu zangu, tunajiandaa kumtetea Lwakatare, na katika kutetea Lwakatare tuna nia ya kusaidia taifa hili na kukomesha mambo ya kipuzi kama hii. Tunahitaji mawasiliano haya. Nachukua nafasi hii kuonya kampuni ya simu wasifanye mchezo wa kufuta mawasiliano ya Mwigulu Nchemba, kwa sababu tunahitaji mawasiliano hayo kumuingiza na yeye katika ugaidi huu. Ugaidi wa Nchemba na wenzake ndio ugaidi halisi. Ugaidi wanaodai Lwakatare ni ugaidi wa kutunga. Tuna ugaidi wa mawasiliano. Tunahitaji mawasiliano haya kwa kuwa Mwigulu, mawasiliano yanaonyesha kwamba amefanya mawasiliano mfululizo na Ludovick. Ludovick ambaye ni mshtakiwa wa pili na Lwakatare, Mwigulu kafanya naye mawasiliano yakiwapo ya tarehe 4 Machi mwaka 2013. Hii ilikuwa ni siku moja kabla ya Kibanda kutekwa. Kibanda ametekwa tarehe 5 6 5. Mwigulu Nchemba amewasiliana na Ludovick, mshtakiwa wa pili kwa Lwakatare, tarehe 4 Machi. Waliongea kitu gani? Uhusiano wao nini? Na uswaiba wao nini? Na kwa nini wamewasiliana wakati huo? Na kesho yake Kibanda anatekwa na kutobolewa jicho. Ndugu zangu, hao niliowataja ni muhimu sana katika upangaji wa mkakati na utengenezaji wa video ya Lwakatare na vitendo vya kihalifu vya utekwaji wa Kibanda na tukio la kutekwa na kisha kutupwa msituni kwa mwenyekiti wa jumuiya ya madaktari nchini Dr. Stephen Ulimboka.
Simu ya Mwigulu Nchemba, namba tunayo, zimefanya mawasiliano mara kadhaa na Ludovic Joseph, Saum Malungu, Jack Zoka, Ali Shaali na Ramadhani Igondo. Mawasiliano haya yalifanyika katika kipindi ambacho mgomo wa madaktari ulishamiri. Baadaye yakarudi tena kati ya 26 Desemba mwaka jana mpaka tarehe 15 Machi mwaka huu. Muda wa Lwakatare huo na muda wa Kibanda kutekwa na kuteswa. Miongoni mwa mawasiliano ambayo tunaona yanahusika na ujambazi huu ni yale tarehe 28 Desemba, siku ambayo mkanda wa Lwakatare umerekodiwa, tarehe 4 hadi tarehe 6 Machi, siku moja kabla ya Kibanda kutekwa, na yale usiku wa manane saa 8:17 tarehe 13 Machi, ambako mchana uliofuata Lwakatare akakamatwa. Hizi statistics zote tunazo, zipo. Na kwa kuwa wamempeleka mahakamani Lwakatare, wametupa fursa nzuri ya kuwaumbua. Hatuendi kuwaumbua for the sake ya kuwaumbua, tunaumbua katika kuonyesha kwamba Lwakatare hana kosa, mambo haya yametungwa tu ili kuchafua chama, ambayo tulimtaja kuwa ndiye aliyekuwa amepewa kazi na Mwigulu na usalama wa taifa kurubuni vijana wetu kwa fedha ili kutoa ushahidi wa uongo juu ya video ya Lwakatare. Mawasiliano ya Mwigulu na Mwaga katika kipindi hicho nayo tunahitaji, kwa sababu huyu Mwaga ametumia simu namba hiyo mbali ya kuwasiliana na Mwigulu, ndiye aliyekuwa anawasiliana mmoja waliomteka Ulimboka na ndiye aliyewasiliana na Saumu kati ya Januari 20 na Machi 6 mwaka huu. Ludovic alifanya mawasiliano ya mwisho na Joyce Augustine ambaye anatumia simu namba hiyo. Mawasiliano haya yalifanyika saa 5:15 usiku. Hiyo ndiyo ilikuwa simu yake ya mwisho usiku huo. Katika siku hiyo Ludovic aliwasiliana na Joyce mara 9 kuanzia saa 12:55 asubuhi. Kwa mujibu wa taarifa kwenye mtandao wa Jamii Forum ambako video ya Lwakatare ilitumwa, Ludovic alikamatwa Machi 15 mwaka huu. Hata hivyo rekodi katika simu yake inaonyesha tarehe 17 Ludovic alifanya mawasiliano na Joyce Augustine. Mawasiliano hayo yalifanyika saa 8:09 usiku, wakati anadaiwa na polisi kwamba alikwisha kamatwa. Huku anasema Ludovic wameshamkamata wakati bado anapiga simu saa 8:09 usiku. Bwana Msaki ambaye anatajwa, that is very important. Bwana Msaki ambaye anatajwa kutaka kutekwa na Ludovic Lwakatare amekuwa na mawasiliano kadhaa na Ludovic ambaye mtu anayepanga kumteka. Msaki huyu anawasiliana kwa karibu na Ludovic ambaye ndiye anapanga kumteka. Ludovic na Msaki walifanya mawasiliano mfululizo kati ya tarehe 27 12, siku moja kabla ya video ya Lwakatare haijarekodiwa, na tarehe 7 Machi, siku moja baada ya Kibanda kutekwa. Msaki alitumia simu zake mbili tunazo hapa kuwasiliana na Ludovic, huku Ludovic akatumia simu yake hiyo kuwasiliana kwa mawasiliano hayo. Desemba 31 yalifanyika Ludovic akiwa Tegeta, Dar es Salaam. Mawakala hawa wawili wa usalama wa taifa, Ludovic na Msaki, walikutana tarehe 31 Desemba katika hoteli ya Tamal Mwenge mjini Dar es Salaam. Tuna picha yao. Ludovic inadaiwa ndiye mtekaji wa Msaki, lakini wanakunywa soda. Ndio picha yao tarehe 31 Desemba 2012. Inaonyesha Ludovic si mtekaji wala hakupanga mtekaji. Baada ya kupita taarifa hizi za mawasiliano ya simu ya Mwigulu Nchemba, Ludovic Joseph, Ramadhani Igondo na Saumu Malungu, tumegundua yafuatayo. Kwanza, kwamba Igondo amefanya mawasiliano mara nyingi na Mwigulu, Mwaga na Zoka. Mwaga amefanya mawasiliano na Mwigulu na Saumu, naye Saumu kafanya mawasiliano na Mwaga. Mwigulu na Shahidi Ali, ambaye ni afisa usalama wa taifa. Connections hizi zina maana muhimu sana katika kesi ya Lwakatare. Tumegundua vile vile kuwapo kwa mawasiliano kati ya Ludovic na Msaki, Ludovic na Mwigulu, Msaki na Nchimbi, Mheshimiwa Waziri, Msaki na Mwaga, Saumu na Mwaga, Ramadhani Ighondo Abedi anayetuhumiwa kumteka Dr. Ulimwengu, na Mwaga na Mwigulu. Mwaga ni afisa usalama wa taifa. Tumegundua kuwapo kwa mawasiliano kati ya Ulimboka na Ighondo na Zoka, na Ighondo na Ridhiwani, na Ridhiwani na Ighondo. Mawasiliano haya yalifanyika mfululizo usiku wa Juni 20, ambayo siku ambayo Ulimboka alitekwa. Tumepata kufahamu pia kwamba baadhi ya watu waliotajwa na gazeti la Mwanahalisi kuwa waliwasiliana na Ighondo usiku wa tarehe 26 mwaka 2012 wamefanya pia mawasiliano na Mwigulu, Mwaga na Shahali Ali. Ndugu zangu, Mwaga ni afisa usalama wa taifa anayefanya kazi makao makuu ya idara hiyo. Ndiye yule anayetumika kuendesha michezo ya kuwasiliana na wanasiasa Dodoma na kuwapangia hata kuelekeza waseme nini. Ndio mastermind na akili na hotuba chafu za matusi za Bwana Mwigulu Nchemba. Mambo anayoongea Mwigulu Nchemba Dodoma kututukana, anapewa na Mwaga na Zoka. Bwana Shahali Ali amefanya mkutano na afisa usalama wa CHADEMA Bwana Ahmed Sabula na kijana mwenzake tarehe 29 Machi mwaka huu katika hoteli ya Sea Cliff, chumba na 213 au 15. Katika mkutano huo kati ya Sabula kijana wetu na kijana wetu wa usalama wa taifa na Bwana Shahali Ali. Shahali alitaka Sabula akubali kutumika kutoa taarifa za vikao vya chama, kuwasilisha kwake nyaraka za kamati kuu na kueleza mipango ya chama katika kesi ya Lwakatare. Nia ya usalama wa taifa ni kuincriminate viongozi wakuu wa chama katika kicho wanachoita ugaidi. Imetokea tu kwamba Lwakatare anashtakiwa. Nia yao ilikuwa ni kumshtaki Mbowe, kumshtaki Slaa, ili kuvunja kabisa nguvu za CHADEMA. Huyu afisa usalama alimwahidi Sabula shilingi milioni 30. CD iko hapa. Hapa kuna sauti ya Sabula, kuna sauti ya Shahali Ali hapa katika hoteli ya Sea Cliff. Hakujua ninamrekodi, lakini mipango hiyo tumeifanya. Na hii hata wakininyang'anya mlangoni hapo ziko nyingine 20. Nitawapa tu. Nitawapa tu. Pia nawasubiri mahakamani watakaponipeleka. Alimwahidi milioni 30 na kwamba fedha hizo angelipwa wiki iliyopita. Aliahidiwa pia kwamba kila nyaraka atakayopeleka atalipwa, na aliahidiwa mshahara wa shilingi 500,000 kila mwezi wakati yuko hapa na anafanya kazi hiyo. Hiyo yote hapa tunayo. Tunasubiri mahakamani. Na hata akitaka Zoka kiitumia mtu leo nitampa aende kusikiza mwenyewe, maana nazo nyingi tu katika utetezi wa Lwakatare. Wameamua kutushambulia, hawajui kwamba na sisi tunawashambulia. Na maongezi yao haya na kina Saumu nazo faili hapa. Na hizi pia ziko nyingi tu. Wanaweza kuja kuiba kwa silaha hapa, nazo na zingine tumeziweka mahali vizuri. Tutakutana nazo mahakamani. Na siku hizi enzi za kompyuta kila document ni original. Hakuna photocopy ambazo watasumbua katika sheria ya ushahidi mahakamani.
Every document is producible in court as original. Huyo kijana aliyeandamana aliyekwenda Sabula kwa Shahidi Ali ndio alikuwa jaribu kumwandaa ili aseme kwamba yeye ndiye alimtape na kumrekodi Lwakatare, na walimwandaa kwamba kufanya hivyo naye atapotea potea kidogo kwa miezi michache, 4, 5, 6, njama tu. Ndugu zangu, kitendo cha Mwigulu Nchemba kuwasiliana na Ramadhani Ighondo, Mwigulu kuwasiliana na Ludovic na Saumu, na Mwigulu Ighondo na kuwasiliana na Dr. Ulimboka wakati ule na Zoka, kuwasiliana na Ighondo tena katika muda ule ule ambao Ighondo aliwasiliana Bwana Ulimboka na Saumu kuwasiliana Mwaga na Mwaga, ni uthibitisho tosha kwamba usalama wa taifa wako nyuma ya mipango hii michafu ya kupanga utekaji na kisha kutaka kukichafua CHADEMA. Ludovic kuwasiliana na Msaki, na leo Ludovic ashtakiwe kutaka kupanga kutaka kumuua Msaki. Ighondo na Mwaga, Ridhiwani Kikwete na Ighondo. Tena kila baada ya Ighondo kuwasiliana na Ulimboka na Jack Zoka na hapo hapo Ridhiwani anasema watu waambie ni nini walichokuwa wanaongea. Kwetu sisi ni uthibitisho mwingine kwa genge hili la wahalifu linashirikiana baadhi ya watu kutaka kuangamiza taifa letu. Ni uthibitisho tosha kwamba ndio wanaowahonga wanachama wa CHADEMA na watu wengine ili watoe ushahidi feki dhidi ya Lwakatare, na kwamba ni usalama wa taifa walioandaa ile video chwara inayopigiwa chapuo na Mwigulu Nchemba. Ndugu zangu waandishi wa habari, CCM inajua ushindani mkubwa unaokuja mwaka 2015. CCM inajua kwamba CHADEMA tunajipanga na tunajipanga vizuri zaidi kuelekea 2015. CCM inajua mgawanyiko mliomo, mgawanyiko mkubwa ulio ndani ya chama chao. Njia pekee ya kujaribu kujinusuru ni katika kujaribu kuchafua CHADEMA. Ndiyo maana wanapanga kila mbinu kujaribu kutuangamiza sisi. Tunasema sisi hatutakubali, CHADEMA hakifi, kwa sababu Watanzania wakiamini. Tutapambana usiku na mchana, jua na mvua. Nia yetu ni kushinda, sio mbinu hizo tu na kushinda uchaguzi mkuu. Naambia Watanzania wetu na Watanzania watuunge mkono. CHADEMA ni chama kikubwa, kina mtandao kila mahali, hata Ikulu tumo, polisi tumo, usalama wa taifa tumo, hata CCM huko tumo, na hivyo hakitakufa wala hakitazorota. Ni imani yangu ndugu zangu kwamba ninyi waandishi wa habari mtatusaidia, na mimi na amani na ni bado mimi kama wakili wa nchi hii nina imani na mahakama zetu kwamba watatendea haki. Ni wajibu wetu sisi kupeleka mahakamani ushahidi unaostahili kutetea hawa wanaoshtakiwa. Mwenye hatia atapatikana na hatia. Mimi naamini kama wakili wa siku nyingi, mwenye hatia atapatikana na hatia, lakini naamini pia kwamba mtu asiye na hatia hatapatikana na hatia. Lazima tufike mahala watu hawa wafahamike mbele ya umma. Nataka wafahamu kuwa maisha ya wanadamu yana thamani kuliko siasa chafu na ufisadi unaoendeleza